Inawezekana wewe uko hai, lakini inawezekana kuna kitu kimekufa kwenye maisha yako. Ni roho ile ile ya mauti inafanya kazi, ni nguvu ile ile ya mauti inafanya kazi. Inawezekana kweli una afya njema, lakini biashara yako imekufa. Hiyo ni roho ya mauti. Inawezekana kweli biashara yako ni nzuri, lakini kwenye biashara yako kila unachokipata hakiwezi kuleta matokeo ambayo faida inaleta kwa watu wanaoipata faida. Hiyo ni mauti imeingia. Bwana Yesu apewe sifa. Inawezekana kweli una mume mzuri, lakini hamna mahusiano mazuri. Hiyo ni mauti imeingia. Bwana Yesu apewe sifa. Inawezekana una watoto wazuri, wana kazi nzuri, lakini hao watoto hawajui kwamba huyu ni baba au ni mama. Hiyo ni mauti imeingia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa adui anatafuta namna ya kuingiza mauti katika maisha ya watu, hata kama wao wenyewe hawajui kwamba hiyo ni mauti, lakini kuna vitu anafisha ili kufanikisha mpango wake katika kile anachokitaka kukithibitisha au kukifanikisha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa tunapodili na mauti, hatudili na mauti kwa afya ya mwili wako tu au kwa mauti ya roho yako tu, lakini katika kila eneo la maisha yako ambalo adui ametuma mauti ili kuua kile ambacho Mungu alikiweka kwa utukufu wake, ili kuua mpango na kusudi lake juu yako, ili kuua yale ambayo Mungu aliachia kwako tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu, ili katika hayo yeye apate kutukuzwa kupitia wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Tunadili na mauti katika kila eneo la maisha yako. Mauti ya kazi, mauti ya elimu. Kuna mtoto ukimuuliza 1 jumlisha 1 anakuambia 11. 2 jumlisha 2 anakuambia 22. Nini? Si kwamba Mungu alimuumba hana akili, lakini mauti iko mlangoni. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na twende waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 15. Tuanzie mstari ule wa 50. Mstari ule wa 50. Wakorinto wa kwanza sura ya 15. Mama changamka.
Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 50. Ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu haziwezi kuurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutokuharibika.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mwili na damu haviwezi kurithi ufalme wa Mungu. Mwili na damu haviwezi kurithi ufalme wa Mungu. Manake mwili na damu haviwezi kurithi uzima wa milele. Huu mwili wako huu unaojidai nao, ambao unaishi kwa sababu ya damu iliyo katika huo mwili, manake uhai wa mwili huu katika damu. Sasa huu mwili ambao ukiuangalia unakupoteza, huu mwili hautegemei kurithi uzima wa milele, huu mwili hautegemei kwenda mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Huu mwili, damu na nyama hii haviwezi kurithi ufalme wa mbingu. Havikuwa fashioned, havikutengenezwa kwa ajili ya kurithi ufalme wa mbinguni, havikutengenezwa kwa ajili ya kurithi uzima wa milele. Bwana Yesu apewe sifa.
Angalieni,
Mama, umesoma hapo uharibikao.
ndiyo narudia. Ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu Haziwezi kuurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kuurithi kutokuharibika.
Bwana Yesu apewe sifa. Huu mwili huu, damu na nyama, damu na nyama vinaharibika. Tuko pamoja? Huu mwili na nyama vinafanyaje? Vinaharibika, vinaoza, haviwezi kurithi kutokuharibika, haviwezi kurithi kutokuharibika, haviwezi kuingia mbinguni, haviwezi kurithi uzima wa milele. Kuna watu wanajidanganya kwamba mtu akisha kufa hapa duniani biashara yake imefanyaje? Imeisha. Si kweli, si kweli, si kweli, si kweli. Kwa sababu mtu sio huu mwili. Huu mwili ni nyumba ambayo mtu anaishi. Ukisoma Wakorinto wa pili sura ya 5 ule mstari wa 10, Wakorinto sura wa pili sura ya 5 mstari wa 10 inasema kwamba kwa kuwa imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyotenda kwa mwili, kwamba ni mema au kwamba ni mabaya. Bwana Yesu apewe sifa. Manake nini? Manake mtu si mwili. Lakini mtu akiwa katika mwili anatakiwa kutenda mema kadiri ya vile ambavyo Mungu ametuelekeza katika neno lake. Bwana Yesu apewe sifa. Ili kwamba baada ya hapo ujira atakaopokea uwe sawasawa na vile ambavyo Mungu alikusudia kutupatia ujira watu wote ambao tutamtii yeye katika imani ya Yesu Kristo. Na kama ukienenda kinyume, basi ujue kama vile usivyoweza kufanya kazi kwa hasara, Mungu ni zaidi. Hawezi kufanya kazi kwa hasara. Hapa hakuna mtu yeyote ambaye ukimwambia afanye kazi kwa hasara atakubali. Hayupo. Nani ambaye atafanya kazi mpaka mwisho wa mwezi alafu asipewe ujira na akastarehe tu? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kama vile wewe ambavyo huwezi kufanya kazi kwa hasara, Mungu ni zaidi. Kwa hiyo Mungu hakukuumba ili uishi jinsi unavyotaka. Alikuumba ili katika kuumba, baada ya kuumba apate kile ambacho alikusudia kupata kwako. Kwa kuna kile alichokusudia kupata kwako na lazima akipate. Asipokipata lazima wewe utaangukia katika uharibifu, kwa sababu umekuwa yule asiyekusudiwa na Mungu. Yule ambaye ameamua kuwa vile ambavyo hakukusudiwa kuwa na Mungu kwa hiari yake mwenyewe hawezi kupata urithi mmoja pamoja na wale ambao wameishi sawasawa na vile Mungu alivyokusudia waishi. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu baada ya kuumbwa wamejifanya wao kana kwamba wao ni miungu. Hawajui kwamba wameumbwa, hawajui kwamba wamekuwa na mwanzo na watakuwa na mwisho, kwamba yuko aliyowafanya asiye na mwanzo, asiye na mwisho. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana Biblia inasema wazi kwamba mwanadamu mwenye heshima hawapo, hana akili, hana tofauti na mnyama apoteaye. Huwezi kujilinganisha wewe na mnyama. Mnyama hajui mwanzo wake, hajui mwisho wake, lakini si mwanadamu. Mwanadamu anatakiwa kujua mwanzo wake na mwisho wake, na ndio maana amepewa utashi. Una hiari ya kumwabudu Mungu au ya kutokumwabudu. Mungu amekupa uhuru, amekupa uhuru. Haiwezekani uone kwamba unaamka tu, unalala tu, alafu una mawazo tofauti na ndege, tofauti na mnyama, tofauti na kuku, alafu usitafute kujua kwa nini uko hivyo tofauti na viumbe wengine. Hata sheria za nchi zinasema kutokujua sheria sio kinga.
Sheria, lakini umefanya makosa, huwezi kusema sikujua. Kama vile neno la Mungu linavyosema kwamba kutokujua ni dhambi, ujinga ni dhambi. Biblia inasema Waibrania sura ya 9 mstari wa 7. Soma hapo mara moja, tunarudi. Waibrania 9:7.
Waebrania sura ya 9 mstari wa 7. Lakini katika hema hiyo ya pili kuhani mkuu huingia peke yake mara moja kila mwaka, wala si pasipo damu, atoaye kwa ajili ya nafsi yake na kwa dhambi za kutokujua za hao watu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anatoa sadaka kwa ajili ya dhambi za kutokujua za hao watu.
Watu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Walitakiwa kujua, iliwapasa kujua. Kwa hiyo kama wewe hujui, sio kosa la Mungu. Amekupa akili ili utafute kujua, na ukitafuta kujua utajua. Sasa maadamu hujatafuta kumjua Mungu, sio kosa la Mungu. Hawezi kusema mimi sikujua, kwa hiyo Bwana Yesu mimi sikujua, naomba unisamehe, unisamehe. Hakuna, ulitakiwa kujua. Maadamu hujui ni kwa sababu ya ugumu wa moyo wako, ni kwa sababu ya uzembe wako, ni kwa sababu ya kuishi kwako kiholela. Kutokuulizwa ni kwamba kwa nini niko hivi tofauti na ngedere? Haujiulizi kwa nini navaa nguo alafu mbwa havai nguo. Sasa kutokujiuliza na kutokujioji ni maisha ya uzembe. Ni maisha ya uzembe. Kwa hiyo utalipia uzembe wako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila mtu atatoa hesabu, atapokea ujira kwa mambo aliyotenda kwa mwili, yawe mema yawe mabaya, kadiri hiyo hiyo atapokea ujira. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama ndivyo, manake mtu si mwili, kwa sababu huu mwili unaharibika. Kuna mtu aliwahi kuona maiti? Maiti inasikia maumivu? Haisikii. Kwa nini haisikii? Uhai haupo. Kama maiti haisikii maumivu kwa sababu uhai haupo, kwa hiyo anayesikia maumivu ni nani kabla yule mtu ajawa maiti? Kwa hiyo uhai ndio unaosikia maumivu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana yake mtu akawa nafsi hai. Kabla ya kuwa nafsi hai alikuwa udongo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kilichomfanya awe nafsi hai, awe hai, awe mtu, ni ile nafsi hai, roho yenye nafsi hai. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo yule ndiye mtu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu, na kwa sababu Mungu ni roho na mtu ni roho. Mungu hafi na mtu hafi. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana kwa Mungu kutaka kutusaidia ameita hiyo mauti ya kiroho kuwa ni mauti ya pili, yaani watu kwenda katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti. Bwana Yesu apewe sifa. Kwenda katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti, maanake vinavyoharibika haviwezi kurithi kutokuharibika. Mama, tuendelee. Wakorinto wa kwanza 15.
Angalieni, nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika.
Hatutalala sote, kwamba si wote watakao kufa. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati Bwana Yesu anakuja, kuna watu ambao bado watakuwa hai katika mwili. Bwana Yesu apewe sifa.
Kuna watu ambao watakuwa hai katika mwili. Kwa mfano akija leo, kuna watu tuko hai leo. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana anasema hatutalala sote, bali soma.
Angalieni, nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika. Kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho, maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika.
Wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, na sisi tutabadilika tusiwe na uharibifu. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wafu watakaofufuliwa ni wote, wote waliotenda mema na waliotenda mabaya, wote watafanyaje? Watafufuliwa. Na wote walioko hai ambao watakuwa hawajaonja mauti, nao watavalishwa miili mipya ya kutokuharibika.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Haijalishi ni wenye dhambi, haijalishi ni watakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini? Kwa sababu kitakachokuwa kinafuata baada ya hapo ni kwa wale waliotenda mema kurithi uzima wa milele, kurithi baraka na furaha isiyo na ukomo. Lakini kwa wale watenda dhambi, kitakachokuwa kinafuata ni jehanamu ya moto milele. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ikiwa hawa waliotenda dhambi hawatavaa miili ya kutokuharibika, manake wakisha ungua moto kutwa nzima, utakuta hata mfupa haupo tena, wameisha. Na kama wameisha, manake hawezi kusikia maumivu. Bwana Yesu apewe sifa. Kama wameteketea, wameisha, hawezi kusikia maumivu. Na ndio maana wanapewa miili ya kutokuharibika ili kwamba hiyo adhabu izidi kuwa ya milele kama ilivyoandikwa kwamba wataungua lakini hawaishi. Bwana Yesu anasema ni moto usiozimika na funza wake hawafi. Maana kule kwenye moto kuna funza. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kule kwenye moto kuna funza na wale funza hawauawi na moto. Manake huyu mtu atakuwa na experience maumivu ya moto, lakini wakati huo huo maumivu ya funza. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu Kristo kwa ujio wake alikuja kutuepusha na hiyo ghadhabu. Bwana Yesu apewe sifa. Alifanya kazi ambayo hakuna mwanadamu mwingine anaweza kuifanya wala angeweza kuifanya. Na ndio maana katika Ufunuo sura ya 5 malaika anasema kwamba huyu nani, Yohana anasema kwamba aliona kitabu kilichokuwa kimefungwa ndani na nje, lakini hakuona mtu aliyestahili kukifungua hicho kitabu, hata kukitwaa kukifungua, hakuna aliyestahili wala hakuna aliyekifungua. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana akalia kwa uchungu. Kwa nini? Kwa sababu hakuona mtu yeyote aliyestahili kuchukua hicho kitabu wala kufungua muhuri zake. Malaika akamwambia, au mmoja wale wazee akamwambia, usilie, usilie. Kwa nini? Kwa sababu simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, ameshinda apate kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Maanake hakuwepo mwingine aliyestahili, ni huyo Yesu peke yake. Na ndio leo nazungumza habari zake kwa jinsi aliyobatili mauti kwenye maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, Yesu Kristo kwa kazi yake ya msalaba alibatili mauti, alitangua mauti, aliondoa mauti kwa habari ya maisha yako yote. Haijalishi ni ndoa, haijalishi ni kazi, haijalishi ni afya, haijalishi ni mfumo wote kwenye maisha yako, alibatili mauti akafunua uzima na kutokuharibika. Tuendelee mama.
Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, nao huu wa kufa uvae kutokufa.
Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, nao huu wa kufa uvae kutokufa.
Amen.
Twende.
Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa
Huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo mauti imemezwa kwa kushinda.
kwa kushinda.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mauti imemezwa kwa kushinda.
Amen.
Mauti imemezwa kwa kushinda. Ngoja nikwambie, mimi na wewe hatuna ushindi wowote tunaoweza kusema tunao, isipokuwa huo tulioupata katika Kristo Yesu Bwana wetu. Maana ndio tunaambiwa kwamba katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa yeye aliyetupenda hata akathubutu kufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Na ndio maana tunaambiwa katika mambo hayo yote, katika vikwazo vyovyote, katika vita yoyote, katika kutengwa, katika kukataliwa, katika kutupwa, katika kudhulumiwa, katika kuhujumiwa, katika kunenewa mabaya, tunashinda na zaidi ya kushinda. Na ndio maana nao ujasiri wa kusema kwamba haijalishi vita ni kubwa kiasi gani juu yako, haijalishi mazingira ni magumu kiasi gani kwako, lakini amini katika kushinda na zaidi ya kushinda kwa huyo Yesu ambaye alikupenda hata akathubutu kufa msalabani kwa ajili ya dhambi zako. Mwambie jirani yako, vita ni ya Bwana. Mwambie jirani yako, vita ni ya Bwana. Mwambie alipigana Kalvari, alienda Golgotha, alistahimili msalaba, alidharau aibu kwa ajili yako na kwa ajili yake na kwa njia yake na kwa jina lake umeshinda na zaidi ya kushinda. Mwambie angalia, kushinda na zaidi ya kushinda. Ngoja nikwambie, kwa nguvu, na la Mungu nasema kwa nguvu hakuna atakayeshinda, kwa nguvu hakuna atakayeshinda. Bwana Yesu apewe sifa. Hauna nguvu za kumshinda shetani, hauna uwezo wa kumshinda shetani, hauna ujanja wa kumshinda shetani. Huyo anayekushtaki mahakamani hana uwezo wa kumshinda, kwa sababu sheria ikimlalia hana uwezo wa kubadilisha sheria, kwa sababu neno la Mungu linasema wazi kwamba rushwa, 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 rushwa upotosha mioyo ya watu. Mtu anaweza akawa na haki, lakini rushwa ikamfanya asipate haki. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kwa nguvu zako huwezi kushinda, kwa hekima yako huwezi kushinda, kwa ujanja wako huwezi kushinda, lakini tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda, Yesu Kristo Bwana wetu. Yeye ndio mtetezi wetu katika mambo yetu yote. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi dhambi atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Nani atakayewahukumia adhabu? Yesu Kristo mwana wa Mungu ndiye aliyekufa na tena amefufuka, na yeye ndiye aliye mkono wa kuume, tena ndiye anayetuombea. Nasema habari yako kwamba haijalishi uadui ni mkubwa kiasi gani, lazima ujue kwamba kwa kazi ya msalaba wa Yesu Kristo umethibitika katika haki. Kwa kazi ya msalaba wa Yesu Kristo umewekwa huru mbali na kuonewa. Kwa kazi ya msalaba wa Yesu Kristo wewe Adui, hakuna silaha itakayofanyika juu yako ikafanikiwa, na kila ulimi ulioinuka juu yako kwenye hukumu utahukumiwa kwa kosa. Na anasema huu ndio urithi wa watumishi wangu na haki yao itokao kwangu mimi, asema Bwana. Hebu tupige makofi kwa Bwana Yesu. Usikubali sauti zao na vitisho vyao, wanaosema kwamba ndoa yako imekufa, wanaosema kazi yako imekufa, wanaosema huduma yako imekufa, wanaosema biashara yako imekufa, wanaosema kwamba afya yako imekufa. Ngoja nikwambie, Yesu afadhali wewe unaonekana, afadhali bado unayo frame. Bwana Yesu apewe sifa. Afadhali kama ni ndoa, bado uko ndoa, hata kama mnalala mzungu wanne, bado uko nyumbani. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu Kristo alikufa akazikwa kabisa, watu wakasahau, wakawa na kustarehe wakijua amemaliza, lakini siku ya tatu alifufuka. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu yuko ndani yako, yuko kwenye kazi yako, yuko kwenye ndoa yako, yuko kwa wana wako, yuko kwenye elimu yako, yuko kwa binti zako. Yeye aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu yuko hai hata leo. Kama alifanikiwa kumtoa Yesu kutoka kwa wafu aliyekuwa kaburini na mihuri imewekwa na jiwe limewekwa, hatashindwa kufufua kazi yako, hatashindwa kufufua ndoa yako, hatashindwa kufufua biashara yako, hatashindwa kufufua huduma yako, hatashindwa. Huyu ndiye aliyebatili mauti, akasema mauti na kuondoa kwa watu wangu, na kuondoa kwa kazi yao, na kuondoa kwa ndoa zao, na kuondoa kwa wana wao na binti zao, na kuondoa kwenye elimu yao, na kuondoa kwenye utumishi ambao nimeweka ndani yao. Narudisha utukufu wangu, maana nimewaumba kwa utukufu wangu. Haleluya, haleluya. Kama shetani alikwambia kwamba utoki, mwambie ni mwongo, natoka kwa jina la Yesu. Kama alikwambia hapo ulipolala utainuka, mwambie leo ni siku ya kuinuka kwangu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu ni Kristo. Yesu ni Kristo. Yesu ni Kristo. Ndivyo Baba ilivyompendeza akamfanya Yesu kuwa Kristo, ili mimi na wewe katika huyo Kristo tupate utukufu, tupate ondoa dhambi, tupate kuondolewa katika mauti na kuletwa katika uzima. Bwana Yesu apewe sifa. Na uzima tulionao ni uzima usiofifiwa, ni uzima usioharibika, ni uzima usio na ukomo, ni uzima wa milele. Jina la Bwana libarikiwe. Tuendelee mama.
Ku wapi ewe mauti?
Sema ku wapi ewe mauti?
Ku wapi ewe mauti? Kushinda kwako?
Uliza mauti, ku wapi kushinda kwako?
Ku wapi kushinda kwako? U wapi ewe mauti uchungu wako?
Uwapi ewe mauti uchungu wako? Endelea mama.
Uchungu wa mauti ni dhambi,
Uchungu wa mauti ni dhambi,
na nguvu za dhambi ni torati.
na nguvu za dhambi ni torati.
Torati
Halo. Uchungu wa mauti ni nini?
ni dhambi.
Ni dhambi. Manake kama dhambi isingekuwepo, mauti isingekuwepo. Watu wanapata uchungu wa mauti kwa sababu ya nguvu ambayo mauti imeipata kutoka kwenye dhambi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Hey. Hey. Uwapi uchungu wako ewe mauti? Uchungu wa mauti umetoka kwenye dhambi. Uchungu wa mauti umepata nguvu kwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Imepata nguvu kwenye dhambi. Mwambie jirani yako, acha dhambi. Mwambie acha dhambi. Mama, tunarudi hapo, lakini usifunge hapo na uende mpaka Waebrania sura ya 9, soma mstari wa 26
Waebrania 9:26.
na 6. Na
Kama ni hivyo, ingalimpasa kuteswa mara nyingi
kama ni hivyo, ingempasa Yesu kuteswa mara nyingi
tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu.
tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu. Ingempasa Yesu kuteswa mara nyingi.
Lakini sasa mara moja lakini sasa, lakini sasa mara moja tu,
Lakini sasa, sema lakini sasa, lakini sasa, mama twende, sema mara moja tu, sema lakini sasa mara moja tu.
lakini sasa mara moja tu katika utimilifu wa nyakati
Katika utimilifu wa nyakati amefunuliwa azitangue dhambi kwa dhabihu ya nafsi yake.
amefunuliwa azitangue dhambi kwa dhabihu ya nafsi yake.
Bwana Yesu asifiwe. Uwapi uchungu wako mauti? Uchungu wa mauti ni nini? Ni dhambi. Lakini Yesu Kristo mara moja tu katika utimilifu wa nyakati, manake anazungumzia kwamba ikiwa kuna dhambi ilitendwa na babu yako na bibi yako na ako yako kabla hujazaliwa, ikawepo dhambi ambayo imetendwa wakati umeshazaliwa, umetenda mwenyewe au kwa kuingizwa na wahenga. Lakini ikiwa kuna dhambi ambayo itatendwa kesho na wana wako na binti zako au na wewe mwenyewe, anasema mara moja tu katika utimilifu wa nyakati, huyo Yesu Kristo amefunuliwa azitangue dhambi kwa dhabihu ya nafsi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Anaposema mara moja tu katika utimilifu wa nyakati, manake nyakati zilizopita, wakati uliopo, wakati ujao, hakuna sadaka yoyote ambayo inaweza ikatolewa kwa ajili ya ondoleo la dhambi, kwa ajili ya kufanya wewe urudi tena kwenye dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mara moja tu katika utimilifu wa nyakati amefunuliwa aitangue dhambi kwa dhabihu ya nafsi yake. Alishaitoa nafsi yake kwa dhabihu kwa ajili ya dhambi zetu. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa sababu hiyo, kama uchungu wa mauti ni dhambi, na Yesu alikuja kutangua dhambi, alikuja kuondoa dhambi kwa dhabihu ya nafsi yake mara moja tu. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu alishakufa pale msalabani kwa ajili ya dhambi zako, hatakuja tena kulipa dhambi. Haleluya, haleluya. Hatakuja tena kwa ajili ya kulipia dhambi, atakuja kulichukua kanisa lake ambalo lilikubali kwamba kwa damu yake takatifu tumetakaswa, tumeondolewa dhambi, dhambi kwetu imetanguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mara moja tu katika utimilifu wa nyakati amefunuliwa aitangue dhambi kwa dhabihu ya nafsi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu hatakuja tena kutoa sadaka. Yesu hategemei kuja leo au kesho kutoa sadaka. No, anakuja kuchukua kile ambacho kimetakaswa kwa dhabihu ya nafsi yake, kimetakaswa kwa damu yake. Anakuja kuchukua mavuno. Bwana Yesu apewe sifa. Maana kazi alishafanya katika ile kazi yake ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Alilima, akapanda, akapalilia, na watu sasa wanavuna kwa injili yake takatifu. Ndio hii mnayosikia. Bwana Yesu apewe sifa. Atakuja, atakuja, atakuja kuuliza, hey, atapiga mruzi. Ni kina nani ambao wanakutazamia kuja kwangu? Tutasema tuko hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Watakao kuwa ni washindi watafurahia ajabu, na majina yao yataitwa naye Yesu Mwokozi wao. Wataruka kwa furaha angani wakiongozwa naye Yesu. Nyimbo tamu zitasikika angani, ndugu yangu usikose pale. Tutaruka kwa furaha angani, tukiongozwa naye Yesu. Nyimbo tamu zitasikika angani, ndugu yangu usikose pale. Waliomsubiri watavishwa taji zinazong'aa, bali waovu watakimbia uso wake. Yesu tutamuona mfalme wetu Yesu akirudi, tutafurahi tupumzike wote tulioshinda, na malaika wapiga panda nyingi za ushindi. Hey! Yesu ni Kristo, Yesu ni Kristo, Yesu ni Kristo, Yesu ni Kristo, Yesu ni Kristo. Mimi natamani ujue siku ya leo kwamba kubali tabu kwa ajili yake mwenyewe, alikubali tabu kwa ajili yako. Bwana Yesu apewe sifa. Alikubali tabu kwa ajili yako, alikubali aibu kwa ajili yako, alikubali mateso kwa ajili yako, kwa sababu alikupenda upeo, na huo upendo aliokuwa nao wakati ule haujakoma hata sasa. Anakupenda upeo, anakupenda upeo, anakupenda upeo. Ni saa yako kulikubali shauri la Mungu juu yako na kuikataa dhambi. Ni saa yako kukubali shauri la Mungu juu yako, kuikataa mauti. Ni kazi yako kukubali kwamba Mungu aliyekuumba anakupenda kuliko shetani. Wewe ni bora zaidi ya fedha unayoihangaikia na kuitabikia. Wewe ni bora kuliko mali. Wewe ni bora kuliko mke. Wewe ni bora kuliko mume. Wewe ni bora kuliko mtoto. Yesu anakupenda. Alikugharamia, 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 alikugharamia. Acha dhambi. Dhambi ni uadui juu ya nafsi yako. Dhambi ni uadui juu ya nafsi yako. Acha dhambi na makoria. Kubali pendo la Mungu aliye hai. Ikubali kazi ya msalaba. Ukubali uzima ambao Bwana amefunua kwa ajili yetu. Ni ngumu kumfukuza shetani kama bado umeatamia dhambi. Na ikataa dhambi kwa jina la Yesu. Twende pamoja na mimi. Na ikataa dhambi kwa jina la Yesu. Dhambi sio sehemu ya maisha yangu, wala dhambi sio starehe yangu, wala dhambi sio utambulisho wangu. Na ikataa dhambi, najitenga na dhambi kwa damu ya Yesu, na uvaa utakatifu ulionunuliwa kwa damu ya Yesu, na ivaa haki iliyonunuliwa kwa damu ya Yesu. Nakataa uovu, nakataa dhambi, nakataa mauti, nakataa uchungu wa mauti kwa damu ya Yesu Kristo. Mauti anaulizwa, uko wapi uchungu wako? Kwa nini tunamuuliza mauti, uko wapi uchungu wako? Kwa sababu uchungu wa mauti ni dhambi, na Yesu Kristo alibatili mauti. Alibatili mauti. Ngoja nikwambie, Yesu Kristo akubatili mauti tu. Haleluya, haleluya. Mama, uko wapi hapo? Waebrania ngapi?
Waebrania 9
9:7. Twende, twende, turudi kule, turudi wa Korinto, turudi wa Korinto, turudi wa Korinto. Lakini tukubaki hapo wa Korinto. Fungua tena, fungua tena. Twende Timotheo wa pili sura ya kwanza. Timotheo wa pili sura ya kwanza. Umefika mama?
Timotheo wa pili sura ya kwanza.
Anza kusoma mstari wa 9 na 10, mstari wa 9 na 10. Twende pamoja hapo, twende kwa jina la Yesu.
Ambaye alituokoa,
Mungu ambaye alituokoa Kwa wito mtakatifu. Mwambie jirani yako umeitwa kwa wito mtakatifu.
Mwito kwa wito mtakatifu.
Mwambie sio wito wa kawaida.
Sio mwito wa mwito ni mtakatifu.
Huu mwito ni mtakatifu. Kubali utakatifu.
Kubali utakatifu.
Ukubali utakatifu ambao Mungu amekuita ndani yake.
Kubali ndani yake. Si kwa kadiri ya matendo yetu sisi,
Hakutuita kwa kadiri ya matendo yetu sisi, no.
bali kwa kadiri ya makusudi yake yeye na neema yake.
Kwa kadiri ya makusudi yake yeye na neema yake.
Neema hiyo,
Anaposema neema yake, maana hatukustahili. Bwana Yesu apewe sifa.
amen.
Lakini neema hiyo imetustahilisha. Haleluya, haleluya.
Amen.
Hatukustahili, lakini hiyo neema imetufanya tustahili.
Neema hiyo tulipewa katika Kristo Yesu.
Neema hiyo tulipewa katika Kristo. Tulipewa katika Kristo.
Yesu, Yesu
Tulipewa katika Kristo. Neema hiyo tulipewa katika Kristo Yesu.
tangu milele.
Tangu milele. Bwana Yesu apewe sifa. Manake ni mpango wa Mungu tangu milele kwamba wewe uhesabiwe haki kwa neema, sio kwa matendo yako. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama umepewa kuhesabiwa haki kwa neema, basi ni haki yako kumtukuza yeye ambaye amekupa hiyo neema.
Amen.
Ni haki yako kumtumikia, ni haki yako kutetemeka mbele yake, kusujudu na kuanguka, kumuhimidi na kumbariki, kumpa sifa, heshima na utukufu, kwa kuwa yeye ameamua kuhesabia haki kwa neema yake. Bwana Yesu asifiwe.
Na sasa inadhihirishwa kwa kufunuliwa kwake
Na sasa inadhihirishwa kwa kufunuliwa kwake Mwokozi wetu Yesu Kristo aliyebatili mauti na kufunua uzima na kutokuharibika.
Mwokozi wetu Yesu aliyebatili mauti na kuufunua uzima na kutokuharibika kwa ile Injili.
Hiyo neema inadhihirika kwetu kwa kufunuliwa kwake Yesu Kristo Bwana wetu na Mwokozi wetu. Yeye Yesu Kristo ndiye aliyekuja kubatili mauti. Kubatili ni kutangua. Alikuja kutangua mauti, alikuja kuondoa mauti, alikuja kubatili mauti. Na kubatili mauti tu, kama alivyobatili dhambi kule, alibatili dhambi. Na si kwamba alibatili dhambi tu, alibatili dhambi akatupa haki. Alibatili mauti akatufunulia uzima na kutokuharibika. Bwana Yesu apewe sifa. Alibatili mauti, aliondoa mauti. Uchungu wa mauti uko wapi? Uko katika dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Uchungu wa mauti unapata nguvu kutoka kwenye dhambi. Unapotenda dhambi lazima uexperience uchungu wa mauti, lazima upitie uchungu wa mauti. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Yesu Kristo alitangua dhambi, aliondoa dhambi, alibatilisha dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Akatufanya watakatifu, watoto kama watoto waliozaliwa sasa, yatamani maziwa ya akili yasiyogoshiwa, mpate kuokolewa wokovu. Maana yake nini? Alipobatili dhambi kwako, alikufanya kama mtoto mchanga aliyezaliwa sasa, ambaye anajulikana kwamba hajawahi kutenda dhambi. Dhambi haijawahi kuonekana ndani yake, wala hafanani dhambi, wala hajui dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe, amekuwa kiumbe, amekuwa kiumbe. Ya kale yamepita na tazama yamekuwa mapya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini Yesu Kristo alikuja kwa ajili yako akatangua dhambi mara moja tu katika utimilifu wa nyakati? Alifunuliwa aitangue dhambi kwa dhabihu ya nafsi yake. Ameitangua dhambi, hata dhambi zilizotendwa na babu zako na bibi zako na nyanya zako alitangua. Bwana Yesu apewe sifa. Dhambi ulizotenda mwenyewe kwa kupelekwa kwa waganga, ukachanjwa na watu wakagema damu wakapeleka kuzimu, au ukaenda mwenyewe ukasema nataka utajiri, wakakuchanja wakakugema damu. Hizo dhambi zote, dhambi zote, dhambi zote, sema zote zilitanguliwa kwa dhabihu ya nafsi ya Yesu Kristo. Na uchungu wa mauti uko katika dhambi. Dhambi imetanguliwa. Na sasa tunauliza, uko Wapi uchungu wako e mauti? Wewe ulitegemea dhambi kuninyanyasa mimi, utegemea dhambi kunitesa, utegemea dhambi kuleta uchungu kwangu. Sasa dhambi imetanguliwa. Uko wapi uchungu wako e mauti? Iko jeuri yako iko wapi e mauti? Nguvu yako i wapi e mauti? Sema mauti umeharibiwa kwa kazi ya msalaba wa Yesu Kristo. Kwa sababu hiyo ninakufukuza kwenye mifupa yangu, na kufukuza kwenye nafsi yangu, na kufukuza kwenye dhamiri yangu, na kufukuza mauti, na kufukuza kwa jina la Yesu Kristo, na kufukuza toka kwa jina la Yesu. Sema ewe mauti, kwa sura yoyote uliyokuja nayo, kwa kifuniko chochote ulichokuja nacho, iwe ni kwenye kazi yangu, iwe ni kwenye fedha yangu, iwe ni kwa wana wangu, iwe ni kwa binti zangu, iwe ni kwa elimu yao, iwe ni kwa uzao wao na vizazi vyao, mauti, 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 iko wapi jeuri yako? Ipo wapi nguvu zako? Kwa sababu nguvu ya mauti ni dhambi, uchungu wa mauti ni dhambi. Nachojua leo, dhambi imetanguliwa kwa dhabihu ya nafsi ya Yesu Kristo, na kwa hiyo mauti hauna uhalali juu yangu, na kuondosha, na kuondosha, na kuondosha kwa damu ya Yesu, na kuondosha kwa damu ya Yesu. Ondosha mauti, ondosha mauti, fukuza mauti, inaondoka, inaondoka, fukuza kwa maisha yako. Iwe ni kwenye mifugo yako, iwe ni kwenye fedha yako, iwe ni kwenye kazi yako, iwe ni kwenye ndoa yako, iwe ni kwenye afya yako, mauti imebatilishwa. Fukuza mauti, mauti na kuamuru, ondoka, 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 mauti, ondoka, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mauti inakuachia, inaondoka, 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 inakuachia, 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 mauti inakuachia, haina uhalali, imebatilishwa, imetanguliwa, imeondoshwa, mauti inakuachia. Asante Roho Mtakatifu, asante, asante, asante Roho wa Mungu. Mauti unaondoka, unaondoka, hauna hiari ya kukaa wala kutokukaa, unaondoka, umebatilishwa, umetupwa nje, umekomeshwa kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Mauti unaondoka, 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 unaachia watu, unaachia huyo mtu, unaondoka, hauna kibali, hauna kibali, hauna kibali, hauna kibali, hauna nafasi, umeondolewa, umekomeshwa, umekomeshwa, umekomeshwa. Mauti toka, toka kwa jina la Yesu, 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 toka, toka, toka kwa jina la Yesu, toka kwenye hiyo ndoa, toka kwenye afya, toka, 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 toka mauti kwa jina la Yesu Kristo. Mauti inaondoka, inaachia hema yako, inaachia nyumba yako, inaachia hema yako, inaachia nyumba yako, inaachia kazi yako, inaachia ndoa yako. Mauti inaondoka, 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 inakuachia. Uko wapi mauti? Uchungu wako, uchungu wa mauti ni dhambi, na dhambi imeondolewa, na dhambi imetanguliwa. Mauti toka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka, toka, toka mauti, toka mauti, toka, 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 toka. Umebatilishwa, umekomeshwa, umebatilishwa, umekomeshwa, umekomeshwa, Mauti, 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 mauti na kuamuru, mauti na kuamuru popote ulipojificha, na kuamuru kwenye maisha ya mtu huyu, na kuamuru kwenye afya ya mtu huyu, na kuamuru popote ulipojificha, popote ulipojificha, popote ulipojificha, popote ulipojificha, popote ulipojificha, na kutupia moto, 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 na kutupia moto kwa jina la Yesu, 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 na kutupia moto, na kutupia moto ulao, maana Mungu wetu ni moto ulao, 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 ni moto ulao, ni moto ulao. Tupa moto, tupa moto, tupa moto. Unashika, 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 unashika. Moto inaungua, moto inaungua, makaburi yanaungua, makaburi yanawaka, makaburi yanawaka. Mizimu, mizimu, mizimu moto, mizimu, mizimu moto umeshika, uchawi moto umeshika, mapepo moto, mapepo moto, moto ya moto, moto umeshika, moto, moto, nguvu za giza na uchawi, moto umeshika, moto, moto umeshika, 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 moto umeshika. Umeshika, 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 umeshika kwa jina la Yesu, umeshika kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Tunaongeza, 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 tunaongeza moto kwa jina la Yesu. Haiwezekani sisi tumwabudu Yesu na mapepo wafuatilie afya zetu. Leo magonjwa bye bye. Leo nguvu za giza na maumivu bye bye. Leo vichomi na utasa. Hapata kuwa na mke mwanamke anayehitaji mtoto hapa alafu asipate. Hapata kuwa kuanzia sasa hivi. Leo vichomi na utasa. Hakuna mtu atakayemwabudu Bwana akiwa amefungwa. Sasa hivi tunachoma madhabahu zote za nguvu za giza na mizimu. Tunachoma madhabahu zote za uganga na kila manuizo yaliyosema na adui wa maisha yetu. Tunachoma kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Sasa tunaongeza moto. Vifungo vya chuma, vifungo vya chuma, jiandae kupokea moto. Sisi tunaita moto. Mizimu ya asili, nguvu za giza, roho zote giza, umasikini na roho zote za kurithi na kila laana. Haiwezekani sisi tuliomwamini Yesu na hizo laana na nguvu za giza na magonjwa yatufuatilie popote popote. Majinamizi kupitia ndoto, dawa yenu imefika. Dawa yenu ni Yesu Kristo mwana wa Mungu ambaye ni moto ulao, ni moto ulao, ni moto ulao, ni moto ulao. Kaza katika roho. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Jamani umeshika, jamani umeshika, jamani umeshika, moto umeshika, jamani moto umeshika, jamani moto umeshika, jamani moto Na kunyang'anya uhai wake, na kunyang'anya uhai wake, na kunyang'anya uhai wake. Ewe mauti, toka, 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 toka kwa jina la Yesu Kristo. Mauti, mlango wote uliopotea na kutoa, na kutoa kwa damu ya agano jipya, na ufunga huo mlango kwa damu ya Yesu Kristo.
Moto unakula, moto unalamba kwenye mauti iliyokuwa inakuzunguka, moto unalamba kwenye mauti iliyokuwa inatawala ndoa yako, moto umeshika, unalamba kwenye mauti iliyokuwa imeshika afya yako, moto umeshika, umeshika, moto umeshika, moto umeshika, moto umeshika, moto umeshika, unalamba, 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 hata kwako moto umeshika, hata kwako moto umeshika, hata kwako moto umeteketea, hata kwako moto unakutengeneza, moto unakupiaisha, moto unakuacha huru, moto unakufungua kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Mauti, lazima uondoke. Popote ulipo, toka kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Toka mauti, toka mauti kwenye nyumba yako. Toka, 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 toka mauti kwa damu ya Yesu Kristo. Na kunyang'anya mateka kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Mungu wetu ni moto ulao, ni moto, ni moto umeshika, unaharibu kila nguvu za giza, kila nguvu za giza na kila mambo ya madhabahu na chochote ambacho kilikuwa kinafuatilia maisha yako na kila uonevu juu ya maisha yako.
Mauti popote ulipokaa, popote ulipokaa, ninakufukuza, umebatilishwa kwa damu ya Yesu, na kuondosha na kufukuza kwa damu ya Yesu.
Naita moto, naita moto juu ya kila mauti, moto ulao, moto juu ya kila mauti, moto juu ya kila mauti, moto juu ya kila nguvu za giza, moto juu ya kila madhabahu, moto, moto, moto kwa jina la Yesu.
Mauti, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka popote ulipojiweka, na kukomesha kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, na kubatilisha na kuamuru uzima na kuimarika kwa damu ya Yesu Kristo.
Achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake kwa jina la Yesu. Nakufunga kuanzia sasa, achia moyo wake, achia moyo wake, achia mambo yake, achia mafanikio yake, achia mafanikio yake, achia, achia, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, maana Mungu wetu ni moto ulao, kwa damu ya Yesu, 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 moto umeshika.
Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Omba mauti.
Haya, mauti kwa jina Mungu aliye hai, kila nguvu ya giza na chochote ambacho kilikuwa kinatawala maisha yako, moto ulao, moto umechomwa na mizimu, moto ulao na nguvu ya giza, moto ulao na mapepo, na kila
Mauti una mahali pa kukaa ndani ya huyu mtu. Umekomeshwa, umebatilishwa, umeondoshwa. Kama ni nguvu yako, imeondoshwa, imeondoshwa. Mauti, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu. Mauti una makao ndani ya huyu mtu, hana mahali pake kupanda za chini za shimo, kwenye vifungo vya kufa.
kwa damu ya Yesu, moto ulao, achia maisha yake, achia, achia, achia maisha yake, achia moyo wake,
Toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
achia, achia kwa damu ya Yesu, achia,
Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu.
achia uponyaji, achia maisha yake, achia kwa damu ya Yesu, achia, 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 achia kwa damu, achia kwa moto, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na kung'oa ndani yake, na kung'oa mapepo, mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu.
Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante. Maana hakuna mahali mauti itakaa. Hakuna eneo mauti itakaa. Hakuna eneo mauti itakaa. Hakuna eneo mauti itakaa. Hakuna maeneo mauti yote itakaa. Na kuweka huru ndani ya mauti kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mauti umekomeshwa, mauti umeondolewa, mauti na kuondosha juu ya huyu mtu, na kuondosha juu ya huyu mtu, na kuondosha, na kuondosha, na kuondosha, na kuondosha, na kuondosha, na kuondosha.
Asante, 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 nakushukuru, asante, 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 asante kwa ajili ya damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu
Mauti unaondoka, hauna utetezi, hauna utetezi, umeharibiwa kwa pale za msalaba.
ni moto wao, Mungu wetu ni moto wao, kwa damu ya Yesu, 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 nakutangaza katika uhuru wana wa Mungu.
Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, na kunyang'anya mateka, na kunyang'anya mateka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Moto, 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 kwa damu ya Yesu.
Mahali pako ni kwenye vifungo vya giza, pande za chini za shimo, ndiko unakokusaka, ndiko unakokusaka na ubatilisha na kunyang'anya huyo mtu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili ya huduma. Asante Roho wa Kristo, asante Roho wa Bwana, nakutangazia uzima pamoja na wana wa Mungu kwa damu ya Yesu Kristo, maana Mungu wetu ni moto ulao, ni moto ulao.
Katika jina la Yesu.
Mungu wetu ni moto ulao, Mungu wetu ni moto ulao. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho wa Kristo, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu. Ninakubariki na jina lako.
Omba, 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 omba.
Wewe ni moto, wewe ni moto, wewe ni moto, wewe ni moto, wewe ni moto ulao, wewe ni moto ulao.
Omba, omba. Mauti katika eneo lolote, mauti katika maisha ya huyo mtu, mauti katika uzao wa mtu, huna mahali pa kukaa.
Kwa damu ya Yesu Kristo, kila mauti, kila mauti na kila kazi na kila uadui, moto, moto kwa jina la Yesu, ondoka, ondoka kwa damu ya Yesu.
Na kuamuru kwa jina la Yesu kuondoka. Umebatilishwa, umekomeshwa, umeondolewa. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Toka mauti, toka mauti, toka mauti kwa damu ya Yesu, na kunyang'anya uhai wake na kila kilicho chake, na kunyang'anya kila uzima ndani ya huyo mtu.
Asante Mungu wetu, asante moto ulao, asante, asante moto ulao, moto ulao, Mungu wetu, wewe ni moto ulao kwa damu ya Yesu na kila uadui na kila nguvu za giza,
Ee mauti, na kukomesha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
moto ilikuwa inashikilia maisha ya mtu huyu kwa siri, kila roho ambazo zilikuwa inafuatilia maisha ya mtu huyu kwa siri, kwa damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, toka, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu,
Uzima na kuimarika ndani yako na juu ya kila kilicho chako katika jina la Yesu.